Taharuki imetanda katika mpaka wa kaunti ya Pokot Magharibi na Turkana baada ya watu sita kuuawa mapema mwezi huu, kama anavyoarifu mwanahabari wetu Collins Shitiabayi. Tayari vikosi vya usalama vimetumwa katika eneo hilo ili kudhibiti hali.
Katika eneo hili la Turkwel tunakutana naye John Longiro aliyempoteza mwanawe wa miaka 18 hivi majuzi kwa kupigwa risasi alipokuwa akiwalisha mbuzi eneo la Naromoru, mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Turkana. Longiro anasema licha ya ukosefu wa usalama baina ya jamii ya Wapokot na Waturkana kupelekea kuuawa kwa mwanawe pekee, pia kumemlemaza. Akituonyesha makovu yaliyosababishwa na jeraha la risasi miaka 2 iliyopita katika kisa cha wizi wa mifugo. Anasema ameamua kuachana ufugaji na kujihusisha na shughuli nyingine katika harakati za kuepuka masaibu zaidi.
Nakuja na huo mtoto, mimi nakaa tu, hakuna mimi hakuna naenda, nakaa tu nyumbani.
Ni hali ambayo imewafanya viongozi kutoka eneo hili kuanzisha mikutano ya kuhubiri amani, kwani visa vingi vya aina hii vimechochewa na kulipiza kisasi.
Sisi tumeenda kuwitness kwamba wakati wenyeji wakiembrace mambo ya amani, kila kitu inawezekana. So I have witnessed as the governor kwamba mambo yote yamerudishwa. Sasa imepaki mifuko saa hii ambayo ilibwa jana kutoka Kainuk.
Tumeambia watu yale yamefanyika tuwache na tugange yajayo.
Kamanda wa polisi kaunti ya Pokot Magharibi Matthew Kuto na kamishna wa kaunti hiyo Apollo Okello wanasema tayari vikosi vya usalama vimetumwa katika eneo hilo ili kuwasaka wanaoendeleza visa vya mauaji na wizi wa mifugo katika maeneo hayo.